Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, popote mlipo, hamjambo. Kifo cha aliyekuwa waziri mkuu katika taifa letu la Kenya, Raila Odinga, kinazidi kuibua hisia mseto katika ulingo wa kisiasa. Licha kwamba Baba Raila Odinga alikwisha zikwa yapita wiki moja na siku kadhaa, Wakenya bado wanazidi kujiuliza maswali. Iliwezekanaje baba akafa? Mara ya mwisho baba alionekana akiwa mchangamfu. Maswali mengine ambayo Wakenya wanajiuliza ni haya: kama ni kweli baba alifariki akiwa India, lile jeneza ambalo lilikuwa limembeba Baba Raila Odinga kutoka India wakamfikisha katika uwanja wa JKIA. Kutoka JKIA mashabiki zake wakamlaki na walikuwa wanatembea kwa mwendo wa aste aste katika mitaa ya Nairobi. Mbona wanajeshi walikuwa wamekalia lile jeneza iwapo Raila Odinga alikuwa ndani? Kama alikuwa ndani, ilikuwa ni disrespect kukalia jeneza la aliyekuwa waziri mkuu, mtu ambaye ni kama rais. Kitendo cha wale wanajeshi kukalia lile jeneza kimefanya Wakenya kuanza kushuku endapo Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa pale ndani au aliweza kufariki akiwa katika taifa letu la Kenya. Wakachora plan kuwadanganya wananchi kwamba Mheshimiwa Odinga aliaga akiwa rubaa za kimataifa. Maswali yanazidi kuibuliwa. Sasa hii leo siku ya Jumanne tarehe 28 Oktoba mwaka 2025, mwanablogu mwenye anaitwa Maverick Aoko ameachia chapisho tatu moto sana mpaka Wakenya wameweza kujiuliza, Maverick Aoko, uliwahi tuambia kwamba baba yuko hali mahututi na huenda akarejeshwa katika taifa letu la Kenya akiwa kwa jeneza. Je, maneno ambayo unatuambia ni ya ukweli? Maverick Aoko hajawahi danganya wapenzi watazamaji. Let me tell you. Aoko alikuja siku ya Jumanne na kuchapisha hivi. Chapisho la kwanza jinsi ambavyo unaona hapo. Wajaluo, I'm ready to go to jail for this. Ruto emonego Raila. Huko Taya was equally killed by Moi. Ezekiah Oyugi was used to sanitize it. Same way Ruto is using Gladys Wanga. But trust fate. Today that home is a graveyard. Mnaelewa misemo ambayo Aoko ameweza kutumia hapo? Akawauliza ndugu zake na dada zake Wajaluo, akawaambia kwamba yupo tayari kuelekea gerezani. Akaweza kuandika Ruto dash kwa lugha ya nyumbani emunego. Anamaanisha nini? Kwa wale watu wa Lakeside, emunego inamaanisha nini?
Alafu hapo chini akasema kwamba Ouko was equally killed by Moi. Anasema kwamba Ouko naye aliuawa na Moi. Alafu bwana Moi aliyekuwa rais akamtumia Ezekiel Oyugi kuunda jina lake. Na Aoko anasema sasa hivi Rais Ruto anamtumia Gladys Wanga kusafisha serikali yake ya Kenya Kwanza upande wa Nyanza. Je, Raila Odinga alifariki kifo cha naturally au aliweza kuuawa? Ni kipi ambacho kiliweza kutendeka? Tusemezane tu kweli, mpenzi mtazamaji. Alafu chapisho la pili, Aoko akachapisha hivi jinsi ambavyo unaona hapo. I was alive when an enigma signed his death certificate, lit by a lot. Walete postmortem ya Jakom ndio tunyamaze. Oburu, you are next. Because someone cannot be dancing Ohangla in Dubai 1 minute, then slums in India at heart attack when he went for a mere eye checkup. Aoko anasema hivi, alikuwa hai kipindi ambapo baba aliweza kutia cheti chake cha kufariki sahihi. So Aoko anajaribu kusema kwamba kile kipindi ambapo Raila mwezi wa tatu na William Ruto walipotia sahihi 10 agenda point ya kufanyia kazi, Aoko anasema kwamba ule ndio wakati Raila aliweza kutia sahihi cheti cha kufariki. Akasema hivi, kama wanataka aweze kuamini kwamba Raila Odinga aliweza kufariki kifo cha kawaida, walete matokeo ya upasuaji. So Aoko ni kama anajua kwamba Raila aliweza kuwekewa kitu, na ndio maana anaitisha matokeo, majibu ya postmortem. Alafu akamwambia Oburu Odinga, usipochunga wewe ndio next. Akauliza hivi, baba alitoka Kenya akaenda Dubai, akaonekana akiwa anasakata dansi, alafu kidogo kidogo anapatikana India akiwa ameaga dunia, na alikuwa ameenda India kwenda kufanyiwa ukaguzi, eye check up, kwenda kuangaliwa macho iwapo yako na matatizo. Ladies and gentlemen, chapisho la tatu ndio hilo. Sudi went to mourn Raila days after burial because ni yeye na Farouk pulled Mossad moves on Jakom in Dubai. In African culture, you don't throw soil over the soul you have vanquished. Mkarabati understood that well. As Nyanza mourns, please do not disrespect our remaining sons. Ni nini hichi ambacho Maverick Aoko anajaribu kupitisha? Kisema hivi, eti Sudi alienda kuomboleza kifo cha Raila Odinga baada ya Raila Odinga kuzikwa, kwa sababu yeye na Farouk Kibet ndio waliweza kufanya nini?
Kumfanyia nini Jakom alipokuwa Dubai? So kulingana na Maverick Aoko anajaribu kusema kwamba Jakom kuna kitu ambacho alifanyiwa na watu wa karibu na Rais Ruto ambao ni Farouk Kibet pamoja na Oscar Sudi. Sio mimi nimesema jamani. Mnaona jinsi ambavyo maandishi hayo yameandikwa hapo. Akaeleza kwamba katika utamaduni wa Kiafrika kama umeweza kumuua mtu haupaswi kurusha mchanga kuelekea kwa kaburi lake. So akasema kwamba ile siku ambayo baba alikuwa anazikwa, Farouk Kibet, Oscar Sudi were nowhere to be seen kurusha mchanga. Ladies and gentlemen, yaweze ikawa kwamba baba aliweza kusafirishwa kuelekea Bondo bila yeye kujua. Yaweze ikawa kwamba baba alisafirishwa kuelekea Bondo bila ya yeye kujua, kwa sababu Aoko maneno ambayo ameweza kuchapisha hapa si ya mchezo. Haya maneno yako na uzito. Ladies and gentlemen, yaweze ikawa kwamba baba hakuaga kifo cha kawaida. Anyway, what is your take? And for your information, there is no single day Aoko has lied. Aoko has an intelligence information. See you in the next video.